Iko Nini. So it's another day and I guess wase bado wana feel the same about Ruto. So kuna hii university ile ilikuwa na chance zingine juu ya Ruto, na inasemekana ili happen on Saturday night and I guess to Ruto hii university inaitwa Karatina University. So nacheki. So hii inasemekana ni Karatina University on Saturday night. Kuna vile ma students waligo on a Ruto must go chant. Alafu still tukistick na Ruto, kuna hii nini video imekuwa ikigo round, inasemekana huyu msee ni Farouk Kibet. So nacheki msee anapiga photo alafu ana turn, alafu yenyewe jo inakaa ni Farouk jo. So raia of course zikiwa na Farouk akipiga picha, inasemekana alikuwa anatafuta wasee kwa crowd wale wana heckle, ndio baadaye abaki amewapatiana to the abductors. I don't know how true that is. Huyo msee yenyewe amenikalia kama Farouk. So kama ni Farouk anafanya nini na kamera? Na sinajua cause inasemekana ni msee wa the people around the president wale hawafurahiagi sana president akikuwa criticized in any way. And talking of the biggest critic wa the president, of course, ni ubuda anaitwa Gachagua. Na Gachagua amekuwa a critic of the president, of course, after the president ampatie kitu inaitwa Takotsubo cardiomyopathy, aka a heartbreak, through the impeachment. And so kuna vile alikuwa ameenda kwa church, alafu kukakuwa na chaos kwa church. And is this where we are? Unajua, like chaos kwa church. Si nyinyi ndio waga ma believers, jo, mnaga mna believe that the Lord protecteth. Why attack someone in the church? So wacha tucheki like part of what happened. Huh? So ukiwatch video hapa unaweza ona kuna vile Gachagua anaangalia nyuma ni kama ameshtuka kidogo. Alafu sasa tukienda kwa gate na cheki watu na cheki Land Rover. So inasemekana hapa ilibidi nini security ya Gachagua alilishe vitu kwa hewa ndio watu wabaki wamehepa. So nacheki tu hapo kwa gate like there is a lot of confusion and commotion. And so I don't know what specifically had happened, but other images coming from hapo ilionyesha hizi mandai. Kuna hizi mandai, I think hizi zinakaa hizi ma Prado, unacheki zimegongwa gongwa na mawe, ma windscreen zimepasuka. And yes, so this happened. And yeah, this is just a very good fight between a truthful man and a God-fearing man. Najua hawa si wawili, nakumbuka wakituambia si uchawi ni maombi. So hey, hii ni si maombi, ni uchawi. Okay. So Citizen TV walikuwa wameandika, walikuwa na hii headline after, ilikuwa ni "Eliminating me will complicate your politics. Gachagua accuses Ruto of sending goons to church." Alafu bado kuna vile Gachagua alienda pamedu like some sort of press conference afterwards, and in the press conference alikuwa anabonga juu ya what he thought happened, and yes, he was putting the blame on Ruto's door.
Kutumiwa goons kila pahali. Kama hivyo ndivyo rais ameamua. If that is his modus operandi, it's okay. But sending goons ndani ya kanisa, rais, what happened to you? Ndani ya kanisa, surely hao watu ya kanisa ndio walikuombea. Sasa wewe umefika kiwango, ulinitumia goons Limuru kwa funeral, wakatuhangaisha, tukasema ni sawa. The other December ukatutumia goons huko Shamata, wakatuhangaisha, tukasema ni sawa. Last week ulikuwa umetuma watu huko Nyeri nje ya kanisa. Sasa umekuja mpaka umeingia ndani ya kanisa.
Sana ni bambaga sana, because it depends with who's talking. One minute ukisikiza Justin Muturi anasema that when you see Ruto privately you understand that he has ni multiple personality disorder. So ni msee unajua like anajua kufake, like akiwa mbele ya the Kenyan public there is a face that he puts out, alafu huko kwa background there is another face that he puts out. And then ucheki msee ka Gachagua, you have iko zile za, "Oh, you have changed, bringing people to the church, You have changed. Alafu pia ikikam to history ya church, do we really want to use the name church? And really church? Hatukumbuki church. Okay, siwezi ongea juu hiyo church. Farouk Kibet alikuwa anapiga picha. So wacha tuendelee na hii speech. And ikikam to history ya Gachagua, I understand you're a victim and but still hii story ya Gachagua pia there are two ways to look at it, and I think maybe one way to look at it is every time that Gachagua is attacked, he ends up scoring political points. If I was the president, I'd make sure that this guy, anywhere that anaenda, because I have the intelligence, would be one of the most protected areas so that he can talk. But the minute that he's attacked, every moment anaenda up akiscore political points.
Sababu tulikuwa tunafikiria utapanga nje ya kanisa. But you have become bold. You don't care anymore that you are sending goons through the governor ya hapa ya Nairobi kuja kuhangaisha kanisa la Kristo na kuhangaisha sisi. It's okay, there is no problem. Wewe endelea, kama unaona hivyo ni sawa, there is no problem. We are aware the Deputy Inspector General aliambia polisi wasikuje, but a few policemen in plain clothes walikuja wakasaidia pale, which is okay because there are some officers who are conscious that they have a constitutional obligation to protect life and property. Last week umetutumia polisi kutuhangaisha Naivasha, which is okay. Lakini tunashangaa ni kwa nini? Kwa sababu wewe umetembea hapa kwetu mlimani, hakuna mtu amekuuliza. Si ametembea? Na nikaambia watu wamkaribishe. Bora walipe, si ndio?
So hapa pia nimecheki like another person that was accused of his story yote imekuwa ni Sakaja. And story ya Sakaja versus Gachagua waga interesting because ina remind yule buda anaitwa Frank Underwood alikuwa anasema that proximity to power fools many that they wield it. And hiyo ni kitu moja ile mucheki na Sakaja, the fact that yuko close to both Raila na Ruto, anachukua ni kama ana wield their power. And one of the things that he has to know is a significant chunk of the voters that made him the governor wa Nairobi ni watu wa mlima. Nacheki watu wa mlima, na watu wa mlima ilibidi walitumia like the hate that at that moment they had for Uhuru and the urge to punish Uhuru, wakachagua Sakaja over Polycarp Igathe. Igathe would have made a better governor. Unajua it's nothing to nini, but hiyo time mlikuwa mnaangalia dimples, and so we ended up with this situation. But now for Ubuda kushindaga akicomplain juu ya nani, juu ya Sakaja. Pia kuna ile time Sakaja alikuwa involved in a war of words na Gachagua. The only thing itarudisha Sakaja ni ajue ni ODM ama whatever, wasiweke mtu wao, because he's lost a significant chunk. Wale watu walikuwa wanaangalia dimples, saizi wame notice dimples hazisaidiagi kufight the problems that Nairobi has. So itakuwa a very like uphill task for him to get a second term. And so far tunajua Nairobi hakuja kuwa na any two time ama any two terms governor. That has not happened. Nacheki hata that's the reason why Ubuda anaitwa Kidero alienda pakitry kurun huko Homa Bay. That's how Nairobi ni moto. Nairobi wago unapata chance moja alafu unajitoa. But back to Gachagua na kuatakiwa kwa church. Hizi ni zile vitu musemaga the president amejisurround na watu wengine wale wanatakaga kumwambia like what he wants to hear, and that's the reason why we end up with nini headlines kama hii. Kulikuwa na hii headline ya Standard ilikuwa ni President William Ruto's tour of Central Kenya was marked with smiles from a crowd that was expected to be hostile. As the dust settles, it turns out the locals made thousands, as those contracted to participate in the rallies each were paid 3,000 and 10,000 and ordered to throng the roads and fill up markets to welcome the president. So this is the reason why uko na cheki wasee na manduthi, like manduthi wanafuata president, wanatoka na hii kona wanaenda mpaka ile kona ingine, wanabaki wamejaza hizo places. And I don't know if he knows that that's not love. Najua that's just, yeah, but optics matter in politics. Najua you want to make people believe that people still love you. And I think the best analogy come to the president's visit to Central Province, kama hujaiwatch baki umewatch, ni hiyo teaser tumeseti ya Okiya Omtatah akiexplain why wasee Central wali show up kusikiza the president. But Now tukicome back to history ya Sakaja, no Sakaja, Gachagua that is. To me, I find a very easy solution to this story. It's this guy, every time that he's attacked, these are political points, and the political points are being transferred from the president to the former deputy president. So what do you do? You need to protect this guy and make sure that there is no trouble around anywhere that he is. Make sure that he's one of the safest people. Mpaka ikuwe tu ni yes, amekuja kwa kanisa, but there was no event that happened hapo, and yes, it's peaceful. Kama gava inaweza baki imeprotect ile church ingine, so alikuwa amesema sijui occupy some church in kwa Jesus Winners Chapel, I think in Roysambu. Gava ile end up ime make sure kuna makarao hapo. Make sure the same thing happens and you let him know, like, yes, we're going to provide ample security. We've heard that some goons are going to show up, and that's how you take away from him. Otherwise, every time that he's attacked, he gets to be a victim, and every time that he gets to be a victim, that anger in Central Province goes up a higher notch. Na hiyo ndio reason why unapata place kama Karatina University inageuka inakuwa Karatina, alafu watu wanasema yes, Iko Nini. Iko Nini. So koko US na unatry kutuma do Kenya, the best platform kutumia ni LemFi. Na the reason ni LemFi ukupatiaga the best ama the highest exchange rates, na pia through LemFi unaweza tuma up to $8,000 a day, $16,000 a week, ama $32,000 a month. Hiyo inamaanisha unaweza tuma a million shillings in one day, ama unaweza tuma 2 million shillings in one week, ama unaweza tuma 4 million shillings in one month. Try and imagine kama maybe unafanya kitu kama construction hivi na unadid kutuma hiyo do faster, so unacheki LemFi is the platform to use. Alafu pia usisahau another thing juu ya LemFi ni ukibaki umerefer best yako unapata $20. So jua, so wewe ni best yangu jo. So sisi kama Iko Nini tumekurefer, baki umeclick hiyo link ya LemFi iliko kwa description, ama unaweza baki pia umescan, cheki jo, na scan hii QR code, alafu baki ume sign up for LemFi, alafu sisi kama Iko Nini tutapata $20, inamaanisha utakuwa umetusupport. Lakini apart from that, we mwenyewe ukituma your first $100 plus, unajua, ama $100 and over, pia we mwenyewe unapata $20 cashback. So nangoja nini? Baki umeingia LemFi today. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.